Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Natumaini umesha subscribe na umelike video yetu. Karibu tujifunze pamoja neno la Mungu. Tupo katika somo la 6. Kama umekuwa pamoja nasi unalifahamu somo upendo na haki ya Mungu. Kama haukuwa pamoja nasi, karibu fuatilia hata video nyingine ambazo zilikuwa hapo nyuma. Na leo Alhamis tuna kichwa kinachosema shika sana upendo na haki. Shika sana upendo na haki. Basi kabla hatujaanza tupate ombi. Nakushukuru wewe Bwana kwa kutukutanisha tena hapa kwa ajili ya kujifunza neno lako. Hebu sema nasi, sema kupitia sisi, utukufu wako na wema wako ukaonekane, tukujue na kukufahamu wewe. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Tuko hapa na Mwalimu Nyosa. Tuko karibu na Mwalimu Praygod hapa.
Praise God.
Tuko na Mwalimu Praygod hapa na Mwalimu Method. Tutajifunza pamoja katika hili somo la Alhamisi, shika sana upendo na haki. Tumeshaona kwamba upendo na haki vinaenda pamoja. Yaani lazima viende pamoja ili kuwe na usawa hapo katika mambo yote. Kwa hiyo katika lesoni yetu nadhani hapo tumeanza kulijibu hilo swali. Na pia katika yale maswali ambayo tuliyaona mwanzoni kabisa, hili swali tumelijibu, upendo na haki vinaenda pamoja. Na tumeshaona mfano huu kwa Mungu, na tumeona sasa ili upendo na haki viweze kwenda pamoja, basi wema na haki inabidi viwe thabiti kabisa, yaani viwe vyote viko sawa sawa, hamna ambacho kimemzidi mwenzake. Basi sasa kwa kuona haya, leo tunaambiwa shika sana upendo na haki. Kwa namna fulani hii inanikumbusha Mika 6 mstari wa 8 ambayo tumeiona katika masomo ya nyuma hapa, kwamba ametuonyesha huo mfano na sisi tunaitikiaje kama sio kupenda haki na kuwa na huruma.
Mika 6 mstari wa 8, naomba nisome. Inasema, E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako.
Amina. Mimi inanipa taswira hiyo. Kaka Fred.
Naam.
Je, wewe unapata taswira gani hapa katika shika sana upendo na haki katika somo hili la Alhamisi?
Shika sana upendo na haki. Kuna mambo hapa ambayo ni ya msingi sana. Ukizingatia sura ya 5 kuanzia fungu la 43 mpaka la 48, ni hubiri la Yesu mlimani. Yesu anakazia kitu kimoja cha msingi sana. Yesu anakazia upendo uliokamilika. Na unaonekana huu upendo uliokamilika hauna upande mmoja, haubagui. Kama tunakumbuka last week tuli discuss, tulitoa mfano wakati fulani wa mama ambaye mume wake na watoto wake waliuawa na akawasamehe.
Yeah.
Tukatoa mfano wa binti wa kidato cha pili ambaye ilikuwa ni swali la changamoto kwamba assume na binti wa kidato cha pili amebakwa na huyu mbakaji sasa uko naye mahakamani, lakini unatakiwa kumsamehe. Tuliangalia kitu cha namna hiyo. Sasa hili somo la upendo na haki linaturudisha kwa namna fulani hiyo sehemu kwenye swala la upendo mkamilifu. Mungu anatutaka tuwapende, sio marafiki tu, anataka tuwapende maadui. Kwa maneno mengine anachotaka kukisema ni kwamba sisi hatupaswi kuwa na adui kwa upande wetu. Yaani kwangu mimi, kwa upande wangu mimi sina adui. Inawezekana yeye ananitazama kama adui, lakini mimi sitaki kumtazama kama adui.
Adui.
Kwa regardless ya nini anakifanya kwangu, vikwazo gani anaviweka kwenye njia yangu na vitu vya namna hiyo, bado ninatakiwa kumpenda. Hii inatupatia reflection ya upendo wa Mungu. Huwa ninasema kwamba wanadamu, jambo la kuwa na uhakika kabisa kabisa 100% kwa wanadamu ni kwamba watakudisappoint. Yaani viumbe waliomdisappoint Mungu hawawezi kushindwa kudisappoint wewe. Lakini Pamoja na kwamba tulimdisappoint Mungu, still Mungu akatupenda, akamtuma na mwanae aje atuokoe. Amedhihirisha kwenye lesoni hapa, anaeleza kwamba amedhihirisha huu upendo kwa kina sana kwa mwanae kuja kufanya nini? Kutuokoa.
Kutuokoa.
So tunapaswa kuwapenda wanaotuchukia, tunapaswa kuwapenda wasiotuchukia. In summary, tunapaswa kumpenda kila mtu.
Kaka Method,
Naam.
ni somo gumu kidogo ile au ni jepesi? Hebu tuambie kwa namna nyingine hili somo, vitu gani vingine ambavyo tunapata hapa?
Shika sana upendo na haki. Labda nianzie pale ambapo Mwalimu Praygod ameishia. Unajua Biblia inatuonesha adui yetu sio binadamu mwenzetu, hata kama anatutendea jambo baya kiasi gani, ila adui yetu ni shetani, kwa sababu ndo mwanzilishi wa uovu. Na napiga picha namna ambavyo Mungu alionyesha upendo hata pale bustanini wakati anakuja. Wakati anamuita Adamu, lugha yake ya kuita ilikuwa ni lugha ya upendo kabisa. Ina hata ukiangalia maswali yake aliyokuwa akiuliza ni maswali ambayo yanataka kumrejesha kwenye toba moja kwa moja, na hata kututoa kwenye, kuwatoa kwenye bustani ya Edeni, bado anaonesha upendo wake, kwa sababu angewaacha wangeendelea kula matunda ya mti wa uzima, alafu wakaishi milele, lakini kwa mateso sana. Kwa hiyo kutuweka pembeni ni kutuonesha upendo na haki. Sasa hivi vitu viwili, upendo na haki, lazima viende pamoja, kwa sababu upendo unaitimiza haki. Yesu wakati anakuja anataka kubatizwa, na Yohana alikuwa anataka kukataa, lakini Yesu anamwambia hapana, kwa sababu inanipasa kuitimiza haki yote, ile haki ambayo ilikuwa inatakiwa.
Yote.
Haki gani? Ya kwamba lazima apitie vyote ambavyo alivipitia. Wakati huo huo haki inatendeka na upendo unatendeka. Hata watu wanapopelekana mahakamani, vitu viwili vinaangaliwa, ijapokuwa kimoja hakiangaliwi sana, lakini hivi vyote vinaangaliwa. Moja inaangaliwa haki, kwamba ni nani hapa anapaswa kutendewa haki, ni nani anapaswa kupewa malipizi ya kile alichokifanya. Kwa hiyo vyote viwili vinapatikana, na hapa inatusogeza sasa kuona namna ambavyo Mungu anatupenda, kwamba wakati mwingine tunaweza tukapitia hata kwenye changamoto fulani tukaiona ni ngumu, afu tukamwomba Mungu, kwa nini Mungu anatupitisha huku? Lakini Mungu anaona na kila kitu, na bado upendo wake unatusukuma. Pengine tusingepitia pale, tusingejifunza kitu ambacho Mungu alitarajia tujifunze. Asante.
Asante. Nadhani kwenye upendo wa Mungu tunakutana na kitu kama hicho, yani kwamba ule upendo ambao unaleta maumivu makali, kwamba yani kwa upendo ambao Mungu ameudhihirisha kwetu, yani unaleta msukumo, unaamsha na upendo na ile nini hisia ya haki ndani yetu, kwamba nadhani ndio kitu kingine ambacho tunakiona hapa. Kabla hatujafunga na kitu kingine.
Tabia yake ya wema na upendo ilidhihirishwa kwa kiwango kikubwa na Yesu pale msalabani. Haki na upendo hapa vinaonekana. Haki inadai dhambi inatakiwa ilipwe kwa damu, sawa? Na damu ambayo sasa inatakiwa imwagike ni damu ya mtenda uovu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo anaamua kuja kuwa pati ya watenda maovu ili damu yake sasa ndio imwagike ikave ile haki.
Haki.
Kwa hiyo utagundua kwamba hii tabia ina fit kabisa kwa Mungu, na nadhani tuna kitu cha kujifunza.
Amina.
Amina. Basi kaka Praygod tupate ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe ni wa haki na upendo. Na kwa sababu ya upendo wako tunaomba utukuze katika upendo wako katika kila namna. Tujifunze kuwapenda wanaotuchukia, tuimarike katika upendo